Gilly Bonny Online TV.
Yanga haiwezekani, Yanga bila Simba haiwezekani. Hivyo tu. Na toka nilipovaa jezi ya Mayele, kama Mayele anavyoendelea kutetema, na mimi nitakao niendelee kutetema kwa bidii sana. Eh bwana, hii kazi itawahusu. Tunatetema kwa bidii, yani sio ya kuuliza. Yani hiyo tunatetema kwa bidii yani. Kwa sababu ni mwanangu namkubali sana. Ya.
Ongea na mashabiki wanaopenda ngumi. Visiwani Zanzibar, Mandonga wanakuhitaji sana. Mimi nimeenda Zanzibar, kelele nyingi sana, watu wanatamani kukuona ndani ya Zanzibar. Unaweza kuambia wana Zanzibar
Eh bwana, mashabiki wa Zanzibar, mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Uganda, wa Kenya. Eh bwana, mimi kikubwa Mandonga Mtu Kazi ninachosema, mtuge support tufike mbali kimichezo yoyote pia kama tunavyo support boxing. Kwa hiyo Mandonga sina mengi ya kusema, naomba promoter anipatie siku yote fight mwezi wa Ramadhani utapoisha au ukifika siku ya Idi tuje tufanye baraka hata Zanzibar. Promoter yote anaonisikia, baada ya kuandaa fight zenu za Tanzania, Zanzibar tuwapelekee ngumi ili wamuone Mandonga Mtu Kazi. Kunapo uhai, kunapo majaliwa, Mungu akitupa nguvu. Wakazi wa Zanzibar, msione Mandonga amewatenga. Niko pamoja na nyinyi mwanzo mwisho. Sasa ya
tofauti yako na mabondia mengine ni nini?
Tanzania, kwa mimi Mandonga Mtu Kazi nina tofauti kubwa na mabondia, kwa sababu mimi sio mtu wa kujiona, mimi sio mtu wa kulinga. Na mimi Mandonga Mtu Kazi, mimi naongea sana. Yaani mtu naongea sana na Watanzania, naongea sana na waandishi wa habari bila problem yoyote. Lakini hakuna bondia yoyote wahi kumhoji wewe akaongea kama Karim Mandonga Mtu Kazi. Yaani wewe ukawa free, unafanya kazi yako mpaka unalizika nayo. Bondia wa Tanzania hakuna hivyo. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi nitaendelea kutrend kwa sababu Mungu amenipa fursa ya mdomo, Mungu amenipa fursa ya ngumi. Kwa hiyo naweza kujiwekea promo mwenyewe pia kabla ya promo ya promoter. Promoter akiwa anaandaa promo, Mandonga kashapiga promo na ameshamaliza. Kwa hiyo nasema kabisa tasnia ya ngumi Tanzania nimetoa hamasa kubwa na ngumi imeamka kupita uwezo. Wasiopenda ngumi wanapenda ngumi kwa sababu ya Mandonga Mtu Kazi. Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Wengi wanachukia. Ukishapigwa ukimoji bondia yote anaanza kununa. Sasa sio wakati huo. Mchezo ni hamasa. Kama unasema mchezo fair play, mkipigana baada ya kumaliza ni marafiki, inakuwaje unanuna? Ni kitu kikubwa hicho, na washauri mabondia wote wa Tanzania ili wawe kama Karim Mandonga Mtu Kazi. Eh bwana, mnapojiwa na waandishi wa habari, mfunguka. Toa dukuduku lako la moyo, toa kijuba chako cha roho ili usikike kwa Watanzania na wao wajue wanakupa vipi support. Hivyo tu.
Wanalalamika baadhi ya mabondia, wanaona kama wewe kabla ya pambano unaona promoter unaitwa kwenye vyombo vya habari, unafanya media tour, wao wanahisi kama wanatengwa vile. Nini unachowaambia?
Hawatengwi. Bondia akichukuliwa na promoter, akipelekwa kwenye media, anakuambia yule mpinzani yule atakuja kuona tu. Mimi nakwambia siku hiyo mimi sina mengi ya kusema, mikono itaongea ulingoni. Mikono inasema. Mikono kazi yake kaka kula, kukuogesha na kuvalisha nguo, labda na kupokea maslahi mengine ya kipesa au biashara yote. Ndio kazi ya mikono. Mdomo kazi yake kusema. Ngumi kazi yake ukikunja ni kupigana. Tumia wakati wako. Wakati wako ni mdomo. Kwa hiyo mabondia wengi mapromota wanashindwa kuwachukua kwa sababu hawawezi kujipromote. Kwa hiyo mimi nawashawishi na nazidi kuwaamsha kwenye mchezo wa ngumi. Ngumi imekuwa kama ajira sasa kwa sababu ya Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo nawashauri na wao, Mungu awape nguvu, wao wanaongea. Tuweke hamasa kubwa kwenye mchezo wa ngumi, tasnia ya ngumi ifike mbali zaidi ya hapa. Leo msemaji katika mabondia 1000 wa Tanzania, msemaji Karim Mandonga peke yake. Anatakiwa apatikane mwingine wa maneno kama Mandonga Mtu Kazi ili tupeane support tufike mbali zidi hapa tulipo. Hivyo tu.
Maliza, kuna ngumi yoyote ambayo inakuja kwa jina lolote, manake ya hii ya kutokea Jangwa la Sahara tayari ishamaliza kazi yake.
Eh bwana, baada ya mlunga mbunga, hii ngumi iliyotoka katika jangwa la Sahara, sasa hivi sasa tunaingia msituni, tunakwenda kuchochi, tunaenda kutengeneza ngumi mpya. Tukitoka msituni, msitu na mbiga, ndio itatoka ngumi nyingine na tutaitangaza slogan mpya kwa Watanzania wote. Wakae wasubirie, watege masikio, kunapo uhai watasikia slogan mpya na ngumi mpya anayokuja nayo Mandonga Mtu Kazi. Wengi mabondia wanakuambia ngumi jab, right, uppercut, cross, left hook. Hapo umemaliza. Mandonga sina jina la ngumi hata moja. Situmii right, left wala jab wala uppercut.
Mimi nakuja na slogan zangu tu. Ndio Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
Kuna muda umekuwa ukipunguza sana umri kwamba kadri siku zinavyoenda mwenyewe unajishtukia unaendelea kuwa mdogo. Umefikisha miaka mingapi sasa?
Bwana namshukuru Mungu. Bwana nilivyotoka Kenya nimempiga Mganda, nimefika Tanzania sasa na miaka 18. Ya Mandonga mtu kazi, Mwenyezi Mungu ameshusha umri wangu. Sasa hivi naitwa Serengeti Boys. Ya na miaka 18. Kwa hiyo wanaosema na miaka chini ya 18. Ina maana mimi sehemu za walevi sitaki nifike, ya sehemu za wavutaji wa sigara chini ya umri ya miaka 18 mimi sitaki nitumie sare hizo. Kwa maana umri wangu umeshuka, nimekuwa Serengeti Boys. Mandonga ana miaka 18 baada ya kutoka Kenya. Ya.
Umemtaja Mwana FA hapa, ni nyimbo gani ya Mwana FA unaikubali na unaweza ukashare naye hapa?
Siwezi kuongea mengi lakini nasema hivi, bwana Mwana FA utaoa lini? Bwana bado nipo kwanza. Wanasema bado nipo kwanza. Mwana FA namkubali sana mwanangu huyo. Yaani appreciate, ni balozi wetu. Yaani huyu wanamuita naibu balozi wa sanaa na michezo ya Tanzania. Hivyo.
Bwana Mandonga, niseme asante kwa time yako mzee.
Asante sana, nashukuru sana kwa hilo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.